Haya mtazamaji, karibu sana kwenye Season 2 ya My Desire. Mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer, naileta kwako. Hii ni season ya pili baada ya kuitazama season ya kwanza ambayo ilikuwa imejaa shauku za kutosha, matukio mbalimbali ambayo yamejaa msisimko wa aina yake. Na basi ni sauti ile ile ambayo itaendelea kukusimulia katika season 2, tukianzia katika episode hii ambapo sisi tunaendelea kuhesabu ni episode ya 52, lakini hii ndio inakuwa ni episode ya kwanza kwa season ya pili. Karibu sana mtazamaji, chuma bado kinaitwa My Desire, lakini sasa tutakuwa na kurasa zenye majina. Kurasa zenye majina My Desire Season 2. Tumeianza basi episode hii mtazamaji. Na basi ukurasa huu tunajiuliza kutakuwa na mapenzi au usaliti? Haya, karibu sana basi mtazamaji, kwa mara nyingine tena, popote pale ulipo hakikisha basi nitapokea ujumbe wako ukiniambia unaitazama hii ukiwa wapi. Bila shaka basi usisite kuniambia majina yako na usisite pia kuniambia location yako. Mimi napatikana Dar es Salaam, Tanzania, na naenjoy sana naposimulia tamthilia ambayo najua ya kwamba unaipenda. Kuna mengi ambayo tayari tulishajionea katika season ya kwanza na maswali bado ni mengi sana kuhusiana basi na Madam Boss. Huyo hapo mama mwenye msimamo wake, mama yake na Dao Mingzhi, familia yenye mambo mengi kweli kweli, familia ya matajiri, watu wenye fedha zao. Sasa tumeshuhudia katika episode iliyopita basi Dao Mingzhi alifanya matukio sio ya kawaida, lakini mpenzi wake Shankai naye akajibu mapigo. Wote wakakataa kula, wakakataa kunywa, mpaka wapate nafasi ya kuwa tena pamoja. Sasa ndoa tunayo hatuna? Acha tuone basi. Tunaianza season ya pili design hii. Hii ndio chapter ya kwanza, mapenzi au usaliti.
又安康。
Usisahau kwamba familia ya binti inapatikana kule Zanzibari, Pemba kule. Mtu na mkewe bado wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali za kuvuavua samaki, wanafanya biashara za uchuuzi.
虽然没
Sasa uwaga wako tu poa, mara nyingi wao wameridhika na maisha yao, yani wanaendana, kwa hiyo wanaenjoy sana life yao na nini.
妈妈从渔
Sasa binti kama kawaida anapolala, ndoto za familia yake zinamjia mara kwa mara.
村终于是好认真
Siku ile ilikuwa imekucha vizuri sana, na basi hata binti aliamka akiwa amefurahia siku yake.
的，也已经来。
要不怎样？
Baba yake yuko pale anamshusha mkewe. Binti yuko nyumbani pale, alikuwa akiwasubiri washuke. Sasa ni tabia yao, Muhaya na yule Mpare wanapenda kweli kutaniana.
又变胖了，
Yaani wewe mzito kweli bwana, yaani unanishinda mpaka kukubeba. Hey Shankai ma, yaani mwanangu, nimekufanya umeteseka eti, si ndio?
是让你们钱。不过你放是啊，更加
Kuanzia sasa hivi nitafanya kazi kwa bidii, yaani familia yetu yote lazima mambo yawe safi
好日子过。
我们赶快把东西搬进去吧。
kabisa. Haya jamani, ngoja nibebe vitu niingize ndani. Shankai mwanangu, huna haja ya kuingiza ndani.
是今天应该去学校吗？
Halafu leo si ni siku ya shule wewe, mbona huendi shule?
这个搬东西事情啊，你
Hebu niachie hivi vitu nitabeba mwenyewe.
搬，因为他最近呢肥成这样子啊，顺便给他
Mama yako anabeba vitu vizito, angalia mpaka anavyobadilika. Mama akampiga jicho Mpare yule.
阿四他的毕
Hebu niambie, yule kijana si ndo mna graduate pamoja?
还有，拜托你们不要再乱攀关系了，好不好？什么爱婿啊，
Hebu usimuite mtu yeyote aje hapa nyumbani kwetu baba, usianze mambo yako basi.
也是英德学院脱离苦海的大日子。
Tena hiyo shule ndio nimesema ndio mwisho. Mama akasema acha, usiseme tena. Lazima uende shule.
猪头不是
Wewe naye subiri, tutasaidiana pamoja. Hapana, hubebi kitu. Huyu ndio mume wa pekee ambaye hataki mkewe ashike kitu kizito.
的来了，道明寺那些猪头毕
Basi binti anatusimulia, anasema maisha ya shule yakaanza kubadilika.
日子终于。
Tulikuwa tunaelekea kugraduate, tulianza kuziona zile siku nzuri, siku njema. Unaweza kuona basi yale masuala ya kugraduate yakiwa yameandaliwa kwa namna ile, kila mtu akiwa amevaa joho lake. Mtazamaji, hakuna kitu kizuri katika maisha kama kugraduate. Na nataka nikwambie pia, hata kama hujawahi kusoma chuo au shule, kila eneo la maisha lina sehemu yake ya kugraduate. Kuna kiwango unakuwa umegraduate. Katika biashara, ukifanya biashara yako, kuna level unasema biashara yangu imegraduate. Sasa ukifika katika hiyo hatua, ni hatua kubwa sana ya ukomavu. Basi hao Wachaga ndo tabia yao, lazima wajaribishe kwanza. Halo halo.
凤凰花开的时候了，相信各。
Ninatumai kwamba wote vijana hamjambo, mko sawa kabisa. Hii ndio sehemu ambayo basi napenda niseme jambo moja
学院毕业的日子，
la muhimu kabisa. Nyinyi ambao mna graduate leo hapa, mimi principal wenu nataka niwatie moyo.
有几句话要勉。社会之后，
Mtakapokwenda kufanya kazi huko mnakoenda,
一定要特别的注意，
mtaanzisha mahusiano.
我不为，
Jifunzeni kuwa waungwana.
因为
Mambo madogo madogo yanaweza kuwaharibia.
所谓
Hakikisha unaacha alama kila utakapoenda.
毕业典礼都开始了，来不了。
Shankai, unaonaje tukio la leo, mambo yalivyokaa kaa hapa? Umeona Chingha alivyobadilika? Yani season 2 ya moto sana. Lakini wakati huo basi ni kawaida wale Flower 4 kujaga wakiwa wamechelewa. Wao wanakujaga kwa muda wao tu.
我们一定要花时间来。
Kwa hivyo hakikisheni huko mnakoenda vijana. Wao kazi yao ni kushindana huko barabarani tu.
年到
Wako na magari yao ya kifahari kabisa.
校长我
Mnanisikia? Lakini
升起了一股的骄傲，
sintafurahishwa hata kidogo kusikia matukio ya ajabu ajabu. Haya mtazamaji, mambo ndiyo hayo. Na sasa wanaingia kwa mbwembwe sana. Wanajiita F4 ama Flower 4. Basi katika season hii wanawakilishwa kwa gari za aina tofauti, labda zinaweza kufanana lakini rangi hazifanani, moja nyekundu na moja nyeusi.
就像我一
Sasa kama nilivyosema,
样，永远不退缩。
msiongee sana huko mnakoenda, mjitahidi kuwa serious, mjitahidi kufanya kazi kwa juhudi na mjitahidi pia kujituma.
像我这自证，要向，
Hakikisheni mnatenda haki kwa kila mtu, msiwe wazembe, msiwe mizigo.
而且这些话要挂在嘴边，
Principal akapigiwa makofi pale, kaongea vitu vizito vizito, point point pale.
随时欢迎你们回来学。
Mimi kila wakati nitaendelea kuwakaribisha hapa. Vijana ndio kwanza wamechelewa, basi wako mbio kweli kweli. Sasa haka ni kamchezo kao, wao wanapendaga wakifika barabarani michezo ya namna hii wanaifanya sana. Kila mtu anataka kuonesha ana uwezo wa kukimbiza gari yake. Hatimaye basi, ladies and gentlemen, anashuka Dao Mingshi leo katika kivazi cheusi. Hatumuoni kuna ile t-shirt yake nyekundu tena. Yupo semeni hapa, ni kawaida yake. Kijana leo kapiga kaunda moja hivi matata sana, pamoja na mawani fulani hivi. Lakini pia tusimsahau ndugu yetu hapa Mizuo, pamoja na Semeni, pamoja na Lei, pamoja na Dao Mingshi. Wenyewe ndio wanasemekana wana mvuto kuliko vijana wote katika chuo chao. Wanaingia wakiwa wamechelewa, lakini utafikiria wageni rasmi vile. Hivi hawa F4, mbona wanashangiliwa hivi? Ila leo wametokezea tofauti. Binti anamwambia pale Chingha, mshikaji wake tangu shule ya msingi. Sasa tazama, wao hawajavaa hata majoho.
又到了
Principal sasa anazungumza lakini hasikilizwi tena. Jamani, mnanisikia?
上台的时间，一兵的战场结束，
Kama nilivyosema. Sasa kila anachoongea wamsikilizi tena. Vijana walielekea moja kwa moja mpaka mbele pale.
可能
Mnanisikia eh? Sasa pamoja anatumia mic lakini hasikiki tena. We, cheti changu kiko wapi?
来，
Haya.
那我们就
Sasa tutatoa vyeti kwa sasa.
道明寺同学，
Kwa hiyo tutampa Dao Mingshi cheti chake, atawakilisha wengine. Yaani ubabe ubabe, mtu unaendaje kumuuliza principal vile? Mpaka binti akakasirika. Hey, I say ile imekaa kisinema eh. Chingha anapenda sana mambo ya kibabe.
结果
Yaani pale ni tukio muhimu, lakini imagine Semeni yuko kwenye simu anaongea na demu wake.
阶段，你们
Kwa hiyo wote kama nilivyowaambia, muweke akilini.
是的，我们。
Mnanisikia? Lakini kidogo pale kukazuka upepo wa aina yake. Pale palikuwa na helikopta fulani zilipaa juu, zote zimeandikwa F4. Sasa hizi zote zilikuwa ni mbwembwe. Maana yake ni kwamba moja ni ya Dao Mingshi, moja ni ya Lei, moja ni ya Mizuo na nyingine ni ya Semeni. Mabinti unaambiwa wote akili zote zimeruka. Kuna mwingine pale nafikiri kwa nyuma hujamuona yeye, mpaka kigauni chake anakifunua kabisa. Jamani Mizuo. Hey, jamani Dao Mingshi. Kinaonekana tu kipupi kwa kule. Sasa tazama hapo, principal naye akasahau kabisa kutoa risala yake. Basi ni kama walikuwa wanamwambia principal usiongee sana. Leo ni siku ya sisi kucelebrate. Mapanga yale ya helikopta zile yameshushwa chini sana, kwa hiyo pale ni upepo tu. Maua yote unaambiwa yalikuwa yamerembea rembea pale ukumbi na nini. Yote yamepeperuka mbali kabisa.
Basi kila kijana alitupa kofia yake mbali kabisa.
就这样，
Yote hii ni kuonesha sasa leo ni siku ya kusherehekea.
就在 F4和
Basi binti anatusimulia anasema walileta helikopta zao, kelele nyingi sana.
英德学院，
Na siku ile basi F4 walikuwa wametawala kwenye vinywa vya watu. Unaweza kuona kila kijana alikuwa na tabasamu lake usoni, na hakika unaweza kuona huyu ni Chingha amekuwa handsome kweli kweli baada ya kukaa katika chuo hiki ambacho kimejaa wale masuperstar, watu maarufu, na yeye amebadilika sana. Leo anakimbia kule anasema na mimi nataka autograph.
我想会
Basi binti anamtazama mpenzi wake kwa mbali, anasema nakupenda sana, ni sehemu ambayo umenifanya nijisikie amani sana.
少了F，一 定会少了。
Mimi na wewe tumevuka mengi. Mtoto kike hajabadilika, yuko vile vile. Basi huu ndio ule usiku wa shangwe, usiku wa kufurahia. Kiingereza wanasema that was a very good night. Usiku uliokuwa mwema kweli kweli. Sasa tazama, mtu na mpenzi wake leo basi ni zero distance, hamna kuweka space pale. Bwana acha bwana utani shemeji. Ah, shemeji naye leo anamtania shemeji yake. Basi kushikana ni kushikana tu. Haya basi ngoja nikatafute demu. Oya mwanangu we. Haya mpate good time hapa, sisi tunachomoka kidogo. Chukua hii, kuna kitu angalieni hapo. Basi ikaletwa pale ramani ya dunia. Unaona imeandikwa pale kwa Kiingereza world map. Sasa unataka twende wapi?
变了，
Sisi tumeshasafiri kila nchi. Yaani tunakwambia wewe Shankai unachagua twende wapi?
变的啊！
反正就那么随。
Lakini kwa nini mimi jamani ndo niamue? Amueni nyie.
去看。
Binti anaona aibu aibu pale. Au twendeni basi Kending. Hiyo ni nchi gani tena? Basi wakaanza kumuuliza hiyo ni nchi au ni tikiti? Ah, wewe naye tuambie ni nchi gani unayotuambia hiyo. Walipoona binti amekuwa mzito kidogo wakasepa zao.
小李飞镖来了，
Basi siku ile ni kujiachia tu. Hii ni moja kati ya klabu ambayo huwa wanaipenda sana. Wakienda hapo huwa wanajiachia sana. Sasa mzee, kwa nini umetoboa ramani wewe? Tumeshakubaliana sasa, sikia nikwambie twendeni Spain. Haya basi haina noma, fresh. Wakakubaliana pale.
三太明天交护
Ehe, sasa kesho njoo na passport yako. Kwa nini? Tunataka usafiri na sisi. Ah, mimi sina pesa. Ah, acha ujinga basi wewe. Boyfriend yako akamwambia mimi nitakulipia. Mimi sitaki pesa zako.
是借的嘛？
Ah, tutakukopesha basi. Lakini lazima ulipe. Ah, mimi sitaki mkopo.
那说好是用
Kwa nini iwe mkopo? Wewe na wewe umeshasikia. Hiyo ndo uamuzi wa mwisho.
以 后打工还你。
Ah, mimi nitafanya kazi mpaka nilipe. Wewe, wewe, wewe. Wakaanza kufinyana finyana pale, mbwembwe nyingi. Basi haina shida, jioni nitaenda kutoa pesa.
废话，
Hebu acha upuuzi wewe. Naenda Spain. Binti kafurahi kinoma. Hivi Spain pakoje jamani? Basi siku ile binti alipanda katika gari ya boyfriend wake Dao Mingxi. Hujawahi kumwona akipanda hayo magari kabisa, lakini unaweza kuyaona hayo kwenye season 2.
你怎么那么慢啊？
Wewe mbona uko slow namna hiyo? Walikuwa wanawahi airport pale. Vipi, mmechukua kila mtu passport yake? Basi kila mtu anajichunguza pale. Mtazamaji, wewe unayo passport? Kama kwako kuna panya usiweke passport yako ovyo ovyo.
今天
Passport ukiweka ovyo ovyo panya atasafiri nayo. Utakuta kurasa zimetafunwa. Binti sasa anatafuta passport yake kila pahali. Sasa sijui ameiacha wapi. Ai, sijui nimesahau passport yangu. Ndege imekaribia kuondoka, binti eti anasema amesahau. Akaanza kuitafuta, hajui ilipo. We Shankai, usiwe na wasiwasi, tafuta tu polepole mpenzi. Binti akaanza kujisearch maskini.
你是没有出过国还是怎样啊？
Unajuaga uchungu wa watu wenzio wanaenda mjini, we uendi. Ndo binti sasa hapo muda wa kula umefika.
不要去！
你有抓你啊？
Yeye sasa hata kunawa bado. Hey, jamani, mimi hata sijui niliiweka hapa. Binti pambana, tafuta kila kona. Hamna.
你现在要给我回去拿啊！
Sasa mpenzi wake kashachukia. Kwa hiyo basi kama umesahau usiende ukachukue.
去拿？不去，
Hebu acha basi kunifokea. Haya siendi sasa. We mjinga nini? Wakaanza, unajuaga tabia yao ni kufokeana tu. Season 2 ya Meteor Garden ama basi tumeiita My Desire. Ndio hii mtazamaji, karibu sana. Tuendelee mbele. Sasa ngoja tuone nini kitatokea hapa. Anaambiwa basi kama vipi nenda nyumbani.
不去可以了吧？
Kama vipi basi mimi siendi, sisafiri.
好了好了，不要吵。
Ah, acheni basi kugombana na nyie. Binti akasusa, weka nguo zake akunji tena.
顺风。
Kashasusa. Ah, hivi Shankai kidogo akasikia sauti inamuita kule. Kidogo amekuja Chingha na mama yake.
Hey jamani, nyie wanne mko pamoja. Haya, niambieni vipi, ndege inaondoka saa ngapi? Hamjapotea, hamjachelewa ndege kweli?
在家里的桌上呢，
Yaani mwanangu umesahau pasipoti yako umeniachia mimi.
不会在。
Una bahati sana nimewahi hapa kwa wakati, eti nimechukua bodaboda.
还好，清河
We Chingha, si nilikwambia huyu kasahau pasipoti yake.
我没用电话我就赶来了，
Yaani nakwambia anti ndo kanipigia simu. Haya, chukua pasipoti yako.
还 是跟以前一样，
Wakati wowote utanihitaji mimi. Mimi nitakusaidia sana wewe eti.
我有带护照、
Sasa na mimi nimekuja na pasipoti yangu pia.
机票就可以
Utanikatia tiketi na mimi nataka kwenda na wewe.
你的啦。
Nataka nihakikishe na kulinda kila unapoenda.
哎哎哎，暴发户的儿子啊！
We. We mpuuzi ni? Ndugu yangu umefanya kitu cha maana sana.
清河，不过我
Sasa sikia nikwambie. Chingha, asante sana. Lakini mimi nimeshaamua. Wewe hebu sepa huko. Sasa huyo ni Mizu huyo.
菜来开开心。
He, nyinyi. Haya, nawatakia kila laheri kwenye safari yenu hiyo. Lakini kwa nini mnamrudisha mwenzenu?
像护照是有了，
Kwa sababu sasa hivi Shankai ashapata pasipoti yake. Nafikiri kuna mtu anatakiwa atuambie samahani.
这件事应该可以。
Sasa anataka kuomba msamaha kwa sababu amecheleweshwa. Wenzake wakaanza kucheka. Afu amwangalie, angalia, anaangalia pembeni. Sana muangalie kama atasema samahani.
我为什么要道歉？
Wewe na wewe vipi? Huwezi kusema samahani?
道明寺怎么可能道歉？
Jamaa naye akataka kuongea Chingha. Kapigwa kipepsi. Unajua kipepsi wewe?
那既然如此，
Binti kachukua sanduku lake haraka haraka.
这边 check in 吗？
Sasa anambia semeni, muangalie sana huyu dada.
那我
Mimi najua wakati wote anaweza akanizingua.
青儿，就麻烦你还有伯母一起回去喽。
Hey, we Chingha. Mpeleke mama nyumbani.
哎，不要啦！
Binti anarudi. Sasa amesusa.
那是怎样？
Nini tena kimeongezeka, kimetokea jamani?
对不起嘛。
Basi samahani sana mama. Kijana leo alisema neno ambalo hata binti hakutegemea.
我好像
Nafikiri nimemsikia mtu akisema kitu.
对，
Amesema samahani. Binti akageuka. Binti ana misimamo huyu. Yaani mpaka mchizi amemwambia sorry kwa sababu tukamfokea.
我也有不对，
Lakini hata hivyo mpenzi, ni makosa yangu pia. Sasa jamaa sasa hivi amebadilika sana. Zamani alikuwa mbabe, mpaka akwambie samahani we, sio rahisi. Lakini sasa anampenda sana mpenzi wake. Basi wakaanza kuangaliana kwa macho fulani hivi. Wakishaelewana huaga wanacheka. Ni kawaida yao kugombana gombana. Haya, basi hii ndio ile sehemu ambapo basi ndio kuna mlango wa kuingia moja kwa moja mule ndani. Ukienda kule basi unaelekea moja kwa moja kwenye ndege yako. Basi wazazi wake, yani I mean mzazi wake ambaye ni mama, kusema mimi mama yake nilienda kwenye hekalu kuwaombea na pana kitu nilichowaletea.
特别为你去龙画在的
Sasa hii ni zawadi yako mwanangu. Mama ni mfupi, mama wa Kihaya huyo.
保平安。
Basi akamvalisha pale kacheni yako, anataka mwanae huyo mkwe wake aje amkumbuke. Haya mama, kwa heri. Chingha bye. Binti aenda kupanda pipa hapo. Mwanangu nikumbuke. Mama anataka mani kweli kusema kitu. Sawa mwanangu.
宝贝，
Natumai kwamba utamwangalia sana mwenzio Shankai, si ndio? Mama hadi analia. Hiki kitu kilimgusa sana Shankai.
如果玩，
Hasa mama, mbona tena unalia? Si ni likizo fupi tu. Mama akaanza kujifuta machozi pale pale haraka haraka.
妈妈祝你们
Haya mwanangu, ni furaha tu, nimefurahi kwamba unasafiri na wenzio.
见。
Mama wa Kiswahili hapo, unawezaje kumwambia huyo anasafiri na vijana wanne? Yuko mwenyewe tu wa kike. Haya, lakini mama anafurahi kwamba binti yake ameweza kukaa shule mpaka amegraduate. Sasa wanakwenda na wenzake kufurahia.
干嘛？
Sasa oya, sikilizeni washikaji zangu.
好了。什么？
Basi kwa sababu tunaondoka, kuna baadhi ya vitu tutaenda kufanya.
一路上看你们这些智力未成年
Alafu tuacheni michezo ya kitoto toto.
喂，哎，
Kwa nini? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sasa kijana Chingha anatamani sana kuwa na yeye sehemu ya wale F4. Sasa kumbe hao majamaa walikuwa wamewatega tu hawa wawili ili wawape nafasi wao kwenda zao, yani pamoja katika likizo hiyo, ila wao kumbe walikuwa hawajadhamiria kusafiri nao.
不想再看。好了，你们还不赶快走？
Kwa walipofika pale katika uwanja wa ndege wa CKS kama ulivyoona, basi walipofika pale ndio hivyo basi, wakawa wamewaambia wazi kwamba sisi hatutaenda.
路顺风。
Kwa binti leo kwa mara ya kwanza amepanda ndege ya kuelekea Canada. Angalia nchi ya Canada na jinsi inavyofanana kwa wazungu. Sasa huko kila maandishi utakayoyaona yako katika lugha ya Kiingereza, mtazamaji, mambo ni tofauti kabisa. We Dao Mingshi, hebu angalia hayo majengo jinsi yalivyo marefu jamani, pazuri. Basi binti kila kitu anashangaa, jamani, sijawahi kuja huku, ndo mara yangu ya kwanza hii.
这真的是西班牙最
Yaani jamani, jinsi ilivyojengwa inakuwa kama ina ncha ncha hivi. Wewe unataka iwe na nini? Unataka kugusa kabisa nini?
你看，是天才大师高第的
Hebu angalia Daomenshi. Aise, mtu aliyebuni hapa jamani yuko vizuri. Nasikia anaitwa Antoni. Najua.
不好？
Mwamba ni mkali sana. Sasa binti akamwangalia, anajionyesha anajua kila kitu.
堂，高
Hakika hii familia huyu Antoni Gaudi jamani.
是啦，
Ni wajinga tu, wapuuzi fulani tu.
他的 心智有问题，因为他小时候有。
Wala hakuna cha maana sana kuhusiana nao, wala wasikuchanganya akili.
你不觉得他设计的东西很奇怪吗？都是一堆没有直角的奇怪建筑。
Unaweza kusema labda kazi yake ni nzuri sana, lakini haina mvuto kiasi hicho.
天才跟疯子只有一线，
Mbona wewe kila kitu kwako uweze hata kukubaliana nacho kwamba ni kizuri?
天才只看得
Mimi nimekubaliana na kazi ya huyu msanii.
白痴。
Kusema ukweli siwezi kusema eti kwamba si nzuri.
对啊，全世界有这么多的美女哦，为什么我却只看到一个抬着头看傻了眼的白痴啊？
Uko sahihi. Wewe unadhani kwa nini nakubali kwamba ni kazi nzuri? Kama ingalikuwa ni mtu mwingine ameniambia nisingekubali. Binti akawa tayari ameshaelewa kwamba anakubali hivyo kwa sababu aliyesema ni mpenzi wake. Unaweza kuona mtazamaji, mambo ni mazuri sana.
要，
Hii nchi ni nzuri jamani. Basi wakiwa wanaangaliana hapo, akamwambia sasa unataka nikubebe?
怎么这样？
Nibebe. Wewe unaota nini?
会怎么？
Wewe vipi? Mimi nataka unibebe, nimeshakwambia. Wewe vipi? Mimi sikubebi. Sasa ndo kawaida yao, wanapenda sana kutaniana taniana namna hiyo. Walipata muda kusema ukweli kutembea katika maeneo ya vivutio mbalimbali, wanaenjoy sana. Kwa mara ya kwanza tunaona katika penzi lao basi, yani wanaenjoy sana. Na kwa kweli director ni katili kweli. Amewatesa watoto hawa, yani kwenye season 1 nzima wanakuja kupatania season 2. Unaweza kuona ndio wanapata kwa mara ya kwanza time ya kucheka, kufurahi, wanatembea pamoja. Yani unaweza kuona kabisa wako na ile sura ya kufurahiana. Lakini mwanzoni kabisa director kawakazia sana. Episode zote 50 hawaelewani. Huyu anamuumiza mwenzake, huyu anamfanyia mwenzake hivi, huyu hivi. Haya, basi walitembea katika baadhi ya maeneo mtazamaji, unaweza kuona kuna watu fulani fulani katikati ya mji. Wao kazi yao ni kuonesha onesha basi vitu fulani fulani vya kuwavutia watu. Unaona pana mwanadada mmoja hapa, yeye alikuwa akifanya maonesho ya namna fulani. Haya, basi walielekea sehemu nyingine inaitwa Barcelona. Binti akafurahia sana ile sehemu. Akasema hii sehemu nzuri sana. Fikiria kama siku moja boyfriend wako atakuchukua kukupeleka tu kwenye nchi nyingine, mkafurahi tu pamoja na mrudi pamoja. Wale wanaowapelekaga wapenzi zao Dubai, aise wanafanya kitu kizuri sana. Maanake angalau basi sio nchi ya mbali, lakini unaweza ukaamua wewe na mpenzi wako mkaenda kidogo mkabadilisha mazingira, mambo yakawa mazuri. Nipe mkono wako mpenzi wangu. Cheki leo anampa mkono wake na bwana. Leo mtoto amempa mkono mpenzi wake. Leo wanakimbia wako pamoja, wanaenjoy kabisa kabisa penzi lao. Mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Bado kazi mbichi kabisa, ndio kwanza tumeanza katika episode hii mtazamaji, bado tunaendelea mbele. Inayofuata itakuwa episode ya 53.